Sawa, kama nilivyosema kwamba tumpe muda kidogo Teacher, alafu nitarejea na swali ambalo alitaka kugusia pale kwamba Harmonize bana tunamdai international album ambayo alisema nitakuja na album ya kimataifa, album ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuja kumthibitisha Harmonize ni mtu wa namna gani kimataifa zaidi. Lakini wakati anafanya press release ya siku ambayo anatambulisha jina la album MS kwamba ni muziki wa Samia, alisema hii ni album yangu ya mwisho kwenye career yangu ya muziki, ila zitakuja international collaboration back to back, lakini kwa upande wa album hii ni ya mwisho. Kwa upande wako, tuseme hii ndo album ya mwisho kweli kwa Harmonize? Na je, ni kwa nini alituahidi international album na haijatoka? Je, EMS ndo tuifanye international au imekuwaje Teacher? Karibu.
Ni swali zuri ambalo naamini kila shabiki anajiuliza, kwa wale watunza kumbukumbu na wanaojua kufuatilia mziki mzuri. Ukweli alituahidi. Nakumbuka alisema baada ya kutoa Visit Bongo, alisema kuna international album ambayo tulikuwa ni English version peke yake, lakini hatujaiona hiyo. At the same time si anasema hii ndio albamu yake ya mwisho. Sasa kabla hapo nataka nianze kujibu swali la mwisho afu nije la katikati, afu nimalizie la kwanza.
Na katikati.
Sasa ukija ukiangalia, mimi na wewe hatujui kama muziki wa Samia ndio international album.
Album.
Yani we don't know kwa sababu hatujui kilichoko inside ni nini. Tunasubiri fungua tuone kilichopo humu ndani ndio tuta judge ourselves na kujipa muziki wa Samia ni international album au ni local album.
Tuone na au ni local one.
That's nadhani majibu ile swali lako. Hilo bado still tuko kwenye question mark, lakini kesho sio mbali, Mungu akitupa uzima inshallah tutapata majibu. Lakini la pili sasa ningeja kujibu ni kweli. Kwanza hajatimiza ahadi yetu kwamba atatupa international album.
Album.
Hiyo bado. Na vile vile atakuwa anatudhulumu nafsi zetu kujibu swali lako la kwanza kwamba anasema hii ndio albamu yake ya mwisho. Mimi binafsi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Makonde hii ndio albamu yake ya mwisho. Kwa sababu ya kwanza moja, yani kwanza ana umri mdogo.
Yeah.
Umri wake mdogo, still bado anahitaji kuwekeza sana kwenye muziki. Bado hajafanya maajabu yale ya kumfanya Makonde akumbukwe kivile kwenye music industry.
Though ana mchango wake lakini.
Sija tofautisha kati ya mchango na kufanya makubwa. Legend. When you say legend, tunazungumzia Dully Sykes.
Okay.
Ukisema Dully Sykes, you remember impact of Dully Sykes inside.
Unaizungumzia Bongo Flava mzee.
Sio AY, Professor J.
Bongo Flava. Yeah, Bongo Hip Hop.
Huh?
Yeah.
Hivi unajua kwamba Mandojo Domokaya they have positive impact na wameacha kitu,
Kubwa sana. Kwa wale wameacha legacy.
lakini wana kazi nyingi kumzidi Harmonize.
Na bado wapo. Hapana.
Si umenielewa ninacho namaanisha? Mwana FA, AY, Let JD, Rabi, Ray C, Sister P. Kwa hiyo inatakiwa aache legacy. Legacy hawezi kuiacha sasa hivi. Bado sana. Yaani bado ana safari ndefu sana. Si umeelewa? Kwa hiyo that's it. Inatakiwa ajue hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwanza anatukosea heshima kutuambia kwamba hii ndio albamu yake ya mwisho, ili hali ana deni. Wanasema mlandizi,
Anasahau sijui ila mwokota maganda.
sisi tulikula maganda. Inatakiwa atimize hilo deni. Yaani hilo hata kumfuata face to face. Lazima nimwambie timiza ahadi yako ndio endelee na mengine, asituletee uhuni. Hilo la msingi.
Kwa mtaki kusikia kwamba ni albamu ya mwisho.
Aseme. Na si ndio maana kama mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba hii ni albamu ya.
Ya mwisho.
Kwa nini nasema hivyo? Pia sababu nyingine, Makonde mimi najua ni mtu ambaye hakubali kushindwa.
Yeah.
Hajawahi katika kitu ambacho wanakipenda zaidi kutoka kwa Makonde. Napenda sana juhudi za msanii binafsi. Msanii ambaye anasema mimi ndo mimi, hakuna anaweza kufanya kama mimi.
Mimi.
Si umeelewa? Sasa ile mimi yes, ile mimi iwekeze kwenye kazi, afu watu wa judge themselves kwamba yes you are.
Konde Boy called me number one.
Si umeelewa? Hiyo Makonde anayo hiyo character.
Kazi iongee.
Yeah, kazi yonge hiyo nayo. Sasa na najua ndio maana sasa nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini hii ni albamu yake ya mwisho. Achia mbali na kiporo chake ambacho tupatie. Kwa hiyo najua kabisa Makonde akishaona Kazini, sokoni kuna zorota au kuna mtu anapiga piga kelele ngwa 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 ngwa, lazima acheke tu. Kuna mtu alitarajia kwamba tutatarajia albamu mpya sasa hivi?
Hapana. Though tulitarajia zile mbili tukajua mwanzoni
Kuna mtu alitarajia kwamba Disconnect itatoka katikati na wakati asha represent kwamba tarehe 25 kuna album.
Kuna album.
Kuna mtu alitarajia?
Hakuna.
Ndivyo Makonde mimi ambaye nimemzoea. Sijui labda abadilike huko mbele. Ni mtu ambaye ana njaa ya mafanikio na mtu ambaye hajawahi kukubali kushinda. That's it. That's why nimemwambia nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba hii ni albamu yake ya mwisho.
Kwa tutarajie pia album. Lolote linaweza likajia.
Yes, mimi binafsi kwangu lolote linawezekana. Even though nijua alivyosema labda hii ndio itakuwa albamu yake ya mwisho na hataimba tena. Ila kwa sababu alikili akasema kutakuwepo na international collaboration.
Yeah, sio kwamba watu wanasema ni back to back.
Hicho ndo kitu ambacho mimi namdai. Mimi ninachomdai Makonde nadhani sio mimi peke yangu, na yeye shabiki mzuri wa muziki mzuri ambaye upo, na sio Makonde peke yake. Mimi nawadai wasanii almost karibia wote wa Tanzania. Kwenye albamu zao wao, nataka ile style aliyotumia Barnaba, Love Sound Different, niione kwa wasanii wetu wengine wote. Lakini hata yeye mwenyewe Barnaba akiwemo, outside of the nation, outside of East Africa.
Collaboration zenye tija.
Nataka hicho kitu. Yaani nataka Love Sound Different. Mfano. Sawa, let's say about upcoming album ya Harmonize, let's say aite. Let's say aite. Let's say tuseme labda Creation of Bongo Flava au Bongo Flava hana. Si umeelewa? Yaani ile heshima kwa Bongo Flava. Kwenye ile heshima kwa Bongo Flava, humo ndani ametuwekea mikwaju let's say 15 ya albamu. Ila kwenye huo mkwaju hajafanya peke yake hata, na hakuna msanii wa ndani hata, wote nje.
Lakini wanasema pia ukiweka collaborations nyingi ni ile kwamba unashindwa kuprove wewe mwenyewe.
Kwa sasa kitu gani approve sasa?
Though kwa Harmonize amesha tu prove.
Approve nini kwa Harmonize? Ndio maana kwamba mimi binafsi, mimi binafsi namdai huko.
Kwa maana kuna albums kibao ambazo kasimama mwenyewe.
Mimi natarajia Harmonize album nyingine ambayo namdai, ambayo alikuwa anasema international, nikutane na vichwa vilivyopinda vya nje. Yaani hata kama utatoka nje ya Tanzania basi niwekee mle Sauti Sol akae mle, niwekee mle labda Otile Brown akae mle, unatoka hapo. Mchukulie Eddy Kenzo weka mle, chomoka hapo.
Uganda hapo, yes.
Chomoka nenda South Africa. Mchukue sio Foka au yeyote yule, Nkosazana Daughter au Shelly au nani Black Diamond, tia mle. Toka hapo nenda Ghana, chukue Sarkodie au Black Coffee, tia mle. Toka hapo nenda Nigeria, chukua ile cream ya mtu tano ile yote.
David.
Yani chukua Davido, chukua Burna Boy, chukua Rema, chukua Wiz, chukua sijui Ayra Starr, chukua Tiwa. Yaani kati ya wale hata watano. Yaani kwenye ngoma hiyo hakikisha. Afutoka nje kule, tafuta kitu chako kama ukisema collab na Nicki Minaj. Sijui msanii gani mwingine mwingine. Toka hapo nenda India, tafuta kichwa, tumbukiza. Toka hapo nenda South nani let's say yani say wapi Ethiopia au Madagascar au Morocco.
Baba.
Yaani
Hiyo bajeti yake sasa.
bajeti hiyo sidhani kama mtu amnayo. Alafu sasa hiyo bajeti yake ilivyo, njoo niambie ile umeiachia utakapokuja.
Ina pay baba.
Si umenielewa?
Na muda pia, maana hao wasanii wote uliowataja ratiba zao zenyewe watu wako busy miaka miwili mbele.
Unakubaliana mimi? Robo tatu ya wasanii wetu sisi wakitoa album sio zote wanazitolea nanilia, wanazitolea video. Alafu siku hizi mzungu mchawi, uchawi wa mzungu huko hapa sasa hizi.
Yeah.
Imagine sasa hizi tunaweza tukabadilisha kamera yetu tukarusha live hapa tukio. Watu wakatuona on YouTube, tukaendelea kufanya interview yetu, tuka interact na mashabiki zetu.
Yeah.
Vivyo hivyo kwenye music sasa hizi Harmonize yuko Dar es Salaam, studio yake ndani, ana create content yake, anamtumia bana kule. Imeisha. Kule anaingiza vocal zake na beats ashatumiwa, ngoma hiyo inarudi huko inafanyiwa mastering nini kila kitu kwa heli. Sio lazima tu meet. Sio umeelewa?
Naam.
Hivyo viko ati meeting, let's say kwa video. Video yenyewe sometimes sio lazima meeting. Mtu anashoot vipande vyake kule vile, lakini kuonyesha uhalisia wa video lazima msanii wakutane. So bajeti hiyo hapo ni kubwa ndio, na siku zote kitu kizuri lazima ukiwekeze na utie uwe seriously. Ndio maana utakubaliana na mimi nikwambie hivi kwamba ningekuwa na mawe ningekuomba jiwe moja, kichwa kimoja bana, alafu nisimame nacho. Ngoja kwenye jaji nakwambia mwaka huu njoo unipe uniulize maswali yako.
Lakini sometimes pia ni mimi narudi kwenye ratiba pia za hawa giants.
Wala sikatai. Huyu jamaa, hawa wasanii wetu wakubwa wote kwenye management zao wana schedule ya mwaka mzima.
Yeah.
So you know it.
Alafu bahati nzuri au mbaya, wala kubwa, majanti wanatumia zaidi muda wa likizo kufanya project.
Kufanya projects na sasa je, can you imagine muda wa likizo anakuwa na project zake binafsi, though ni maombi na ni moja kati ya kitu ambacho tunatamani tufike huko.
Sidhani. Sidhani. Yeah, na ndio hicho kitu ambacho mimi nakidai, sio kwa Harmonize peke yake, kwa wasanii wa Diamond Platnumz na Diamond kwenye albamu yake ya Boy from Tandale ametokea collab za watu wangapi? Watatu sio? So still bado nilikuwa naangalia kwenye ranking.
Four pia hakukuwa na za kutisha, alisema atakuja na international.
Yeah, na exactly nilikuwa naangalia ranking ya African music, nchi zinazofanya vizuri kwa produce, nchi zinazoproduce mziki mzuri. Tanzania tuko number 4. Can you imagine?
Kwa maana tusijichukulie poa.
Yes, Nigeria number 1. Si umeelewa? Nambari 2, sijui kama Ghana, number 3 South Africa, nambari 4 Tanzania.
Tanzania.
Lakini sikufichi, sisi tuna nafasi yetu pale juu. Yaani ukimwondoa Nigeria, kumchomoa yule ni mtihani. Lakini nafasi ya pili tunayo kama tutaamua kuwekeza, tutaamua kuwa serious kwenye kazi, kuweka strategy nzuri, kuinvest vizuri kwenye muziki, kutoa production kali.
Naamua kuweka strategy vizuri.
Unajua unavyojaji muziki mzuri, sio umesikia tu kimdundo cha ajabu ajabu. Lazima watu wanasikiza kuanzia melody na chamba. Na kama siku hizi muziki wa sasa hivi hautaki ujumbe. Watu wanataka mdundo waruke majoka. Imeisha hivyo. Kwa naamini mimi bado kuna vitu vingi Harmonize hajavifanya kwenye muziki ambavyo anatarajia mashabiki zake sisi tumuone akivifanya. Kwa kusema hii ni albamu yake ya mwisho, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba hii ni albamu yake ya mwisho.
Wow. Let's wait and see.
Yes.